Msimu umemalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza mara baada ya kuweza kupoteza kwenye michuano yote ambayo wanashiriki msimu huu. Mambo ni bubu, lakini msimu ulimalizika mapema kabisa kwa kipa wao nambari 1, huyu ni Aishi Salum Manula, na maswali na majibu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na goalkeeper nambari 2 wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, Shaffih Dauda. Mchambuzi wa soka ameteta ya kuhusiana na golikipa nambari 2 wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi mustakabali wa Aishi Salum Manula, lakini pia vipi kuhusiana na bwana mdogo Ali Salim? Karibu sana popote pale ulipo, ungana nasi siku nyingine, tarehe nyingine tena tunakutana hapa. Hizi ni za kimichezo, na ungana nasi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, habari zote utazipata kwa uhakika zaidi. Sasa miongoni mwa watu ambao wametoa mitazamo yao kuhusiana na goalkeeper Ali Salim. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, kuhusiana na goalkeeper Ali Salim. Hii ni kutokana na uwezo wake ambao aliuonyesha kwenye michezo miwili ambayo ya mwisho ambayo aliweza kucheza. Nyuma alicheza vizuri, alianza vizuri kweli kweli, akianza mtanange wake wa kwanza dhidi ya kikosi cha Young Africans akiweza kupata clean sheet, na pili pia akapata clean sheet, lakini mambo yakaanza kumwendea kombo pale nchini Morocco na vitu kama hivyo. Jana pia, juzi pia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha Azam FC aliweza kuconcede kosa ambalo pengine liliweza kuigharimu Simba Sports Club, na maswali yakawa mengi, kwa nini Simba na mwanzishi golikipa wao nambari 2 ambaye ni Beno Kakolanya, na tunafahamu kwamba Beno Kakolanya ndiye golikipa wao nambari 2, lakini mambo yanaonekana kama golikipa nambari 3 ndiye ambaye anaaminika zaidi. Sasa Juma Ayo, mchambuzi wa soka, ameweza kuteta jambo. Tukianza na yeye, aliweza kuuliza kuhusiana na golikipa nambari 2 wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba vipi? Anasema kama Simba hawamwamini tena Beno, ni lazima msimu ujao wamsajili kipa mwenye kariba ya Manula. Eneo hili limewafilisha sana Simba kwa muda mfupi ambao Manula amekaa nje, Simba hawana kipa, na hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza. Huyu ni Juma Ayo. Vipi kuhusiana na Shaffih Dauda? Of course pia naye ameweza kuteta jambo kuhusiana na goalkeeper wao wa Simba Sports Club nambari 2. Anasema na Simba ina makipa wawili timu ya taifa, mmoja akapata majeraha, mwingine yupo fiti, unamwacha anaenda kucheza kipa ambaye hana uzoefu, ni kujipiga shoti mwenyewe. Anasema kama mlikuwa mna hofu kwa nini kwenye sabu alikuwa anakaa? Je, ingetokea Salim ameumia? Anauliza mchambuzi Shaffih Dauda kuhusiana na maswali ambayo yamekuwa ni mengi kuhusiana na Ali Salim, goalkeeper nambari 2 ama nambari 3 ambaye aliconcede makosa ambayo aligharimu Simba Sports Club. Sasa una mtazamo gani? Tuandikie comment yako tufahamu bana kile ambacho unakifikiria kuhusiana na eneo ambalo limewaangusha sana Simba Sports Club msimu huu. Of course watu wengi wanalalamika kuhusiana na eneo la goalkeeping limewaangusha, lakini pia eneo la defending limewaangusha, ikiwepo eneo la beki wa kati bala pale bwana Onyango na mwenzake pale, makosa yamekuwa ni mengi sana. Lakini pia eneo la mwisho la ushambuliaji kuna muda walikuwa wanakwama kuweza kukwamisha mpira kimiani. Let me know your thought kuhusiana na eneo ambalo limewaangusha sana Simba Sports Club kwa msimu huu mpaka kupelekea wanakwenda 0-0-0 trophy na vitu kama hivyo.